Asante Efrasia Mawala. Ni kufahamishe tena kwamba kikao hicho cha Baraza Kuu UWT maalumu kabisa kwa ajili ya uchaguzi kinaendelea hivi sasa na zoezi la kuhesabu kura ndilo ambalo linaendelea. Tutakuwa tukiendelea kukufahamisha kila kinachotokea hapo kwa kadri ambavyo tutapata taarifa. Endelea kufuatilia Ardhio. Wakazi wa kijiji cha Mongo wa Mono, kata ya Edachini katika wilaya Mbulu huko mkoani Manyara wameshukuru serikali kwa kuwajengea miundombinu ya barabara pamoja na huduma ya maji katika maeneo yao na hivyo kupunguza kero zilizokuwa zikiwakabili kwa muda mrefu. Wakizungumza na TBC, baadhi ya wakazi hao wamesema kuwa katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5 wameshuhudia mambo makubwa. Joakim Kapembe anakupitisha katika hii ripoti.
Hapa ni katika kijiji cha Mongo wa Mono, kata ya Edachini, wilayani Mbulu, mkoani Manyara. Wananchi wa eneo hili wanasema ni kwa mara ya kwanza wanashuhudia utengenezwaji mzuri wa namna hii wa barabara hii.
Tunamshukuru sana rais wetu sasa hivi wa awamu ya 5. Ametuangalia, tulilialia kipindi fulani, mwenzake aliyetangulia akatuletea dispensary hapa kubwa kabisa, inatosha hata kulaza, ina vyumba kama 21 hivi. Juzi katuletea barabara, katutafutia wafadhili, wametuletea maji, ingawaje hayatoshi lakini yapo. Sio kama zamani tulikuwa na kina mama akiondoka asubuhi saa 12 anarudi saa 7 kwenda kutafuta maji huko juu. Kwa hiyo tunamshukuru kwa mtindo huo.
Niipongeze serikali ya awamu ya 5 kwa ajili ya kuchapa kazi. Kwanza tulikuwa hatuna mawasiliano, mnara ametuletea, amejenga. Barabara ndiyo hii toka Uhuru, greda ya kwanza kupita ni mwaka huu.
Lakini wakaiomba serikali kumalizia mambo machache yaliyobaki.
Kinachotukabidhi sisi ni shule. Watoto wetu wako wengi tu nyumbani wanakaa, na hata wewe mwenyewe ni shahidi, umefika pale Endish umekuta watoto wengi tu hawasomi, wanakaa tu nyumbani kwa sababu tumekosa shule. Toka hapa mpaka sijui enda chaji sijui ni maili ngapi, mtoto mdogo hawezi akafika. Na kutoka hapa mpaka Eda Chini mtoto mdogo hawezi akafika. Kwa hiyo sisi tunachoomba ni kwamba tujengewe shule kwa ajili ya watoto wetu.
Mkuu wa wilaya ya Mbulu Celestina Mofuga akalitaja eneo la Edachini kuwa miongoni mwa maeneo yaliyopata ukombozi.
Kulikuwa na hatari kubwa pia katika mazingira ya kiusalama. Ilikuwa sio rahisi kuweza kudhibiti majambazi huku kwa sababu walikuwa wanaingia, lakini pia hata ukituma polisi hawezi kuja na gari kwa sababu barabara hamna. Lakini tumepigania hili jambo, tumefanya kazi ya ziada kwa kushirikiana na wananchi, tumejenga mpaka kituo cha polisi. Kwa hiyo sasa kituo cha polisi ya Edachini kinatumika kwa ajili ya kudhibiti wizi wa mifugo na ujambazi wa wanyamapori na hifadhi nyingine ambazo zilikuwa zinaharibiwa na watu ambao hawana nia njema.
Mimi ni Joakim Kapembe wa TBC Manyara.